Kama Thomas, niweke kidole yangu hapa. Mungu akamhurumia. The 14th day, akiwa amelia sana, akasikia uwepo wa Baba umeshuka. Ule uwepo wa Baba uliposhuka, akiwa amepiga magoti karibu na altar. Unajua ukikaribia hapa unaona umekaribia Mungu. Amepiga magoti hapo karibu na altar, akasikia uwepo, na kulikuwa na mwangaza kubwa sana. Kuinuka tu hivi, kuinua macho, akamuona Yesu amesimama. Yesu akamwambia, ndiye mimi huyu, nakuletea mkono, guza. And that gentleman akaingiza mkono. Na kwa sababu si alikuwa ameitisha mkono, Yesu akarudi na mkono. Sasa jamaa alitoka prayer center akisema nimeuona mkono, lakini akaenda tu akiwa na shida zake. Kwa sababu lazima useme unataka mkono ufanye nini, maana mkono ndio ufanya kazi. Ukisema unataka kuona mkono wa Mungu, if you are mature spiritually, you will identify and say what you want the hand to do for you. Because seeing it is not enough. Sasa alijua kwa hakika ni ma Jesu akoragwo na irima. Sasa imemsaidia na nini? Ukienda ukijua kwa enyewe alidungwa hapa, then alidungwa ili ufanye nini? Si alidungwa kwa sababu yako. Then you claim, you claim, you claim ile sababu ilifanya akubalie kudungwa. Bwana Yesu asifiwe. You joke with spirituality. It is so sensitive and so deep. So sensitive and so deep. Kwa sababu ni lazima uelewe, what do you really want? The spirituality will help you understand what God is able to do in your life. Praise the Lord. It is not an issue of emotions. Spirituality makes us grow deeper in God. Hallelujah. Angalia mwenzako, mwambie you need to grow spiritually. Mwambie you need to understand spirituality. Glory be to the name of the Lord. Now, in the book of Romans, chapter number 8, verses number 6. The book of Romans, chapter number 8, verses number 6. The Bible says, the mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Look at your neighbor, tell your neighbor life and peace. I say, the mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Meaning, true spirituality brings life and deep peace. True spirituality brings life and true peace. Because wakati ambako tutaelewa ya kwamba maisha ya roho ambayo tuko nayo, kwa sababu mwanadamu ameumbika katika hali zote mbili, katika mwili na katika roho. Am I communicating? In the book of Genesis, Biblia inasema ya kwamba, and God said, let us make man. And let us make man in our own image. Hello? Hello? Genesis chapter number 1 verse 26. And when God took the dust and made it a flesh, wakati Mungu alichukua udongo akaufinya akaufanya mwanadamu. Wakati alichukua udongo akaufinya akaufanya mwanadamu, ni kumaanisha ya kwamba tulipewa huu mwili katika udongo, si ndio? Wakati tunarudisha ama tunazika mtu, tunasema ya kwamba wacha mwili, wacha udongo urudi. Nĩtũkũhunjia na inyuĩ githĩ ti tũthiaga mathiko ona ũkĩrĩraga ũgathikĩrĩria, wacha udongo urudi kwa sababu kwa udongo ndiko tulitoka. Am I communicating? Na wakati mtu aliumbwa, the vessel now, this is the vessel. That is why if I die now, now who is preaching to you now? Who is preaching to you now? Apostle Margaret, si ndio? Saa hii nikianguka hapa nikufe, will I remain Apostle Margaret? I will remain what? The body of? So Apostle Margaret sio huu mwili. Ah. Na hata wewe. Ai? Na hata wewe. We are spirit beings. Kile kinatokanga tukikufa Ni the spirit, the real us. And that is why you say, we ni mwili, tutazika mwili, kwa sababu already yule ambaye alikuwa katika huo mwili ameshaondoka. And this happened when the body was made, and the Bible says, after the body was made, and God breathed in. And God breathed in. Wakati Mungu alitupulizia, aliweka kipande chake ndani ya mwanadamu. Kwa sababu alisema na tumuumbe mwanadamu katika mfano wetu. Now the Bible says clearly, in our character, in our image. So when we talk about the image, it is a blueprint of God. Are we together? The blueprint of God. When we talk about in his form, we mean about the character. Come on. We carry the blueprint of God and the character of God. Hallelujah. Kile kinyumba hiki, kinyumba hiki, hiki kinyumba. Na hiki kinyumba ndicho kinatukoseshana na Mungu ambaye ameweka kipande chake ndani yetu. Mungu harileti na huu mwili, Mungu anarelate na kile kipande chake kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. The enemy may destroy this. The devil may disfigure this body. Si ndio? Mlevi anaanguka, anakwaruzwa huku, mlevi anazubaa, anakaa hivi, lakini kipande cha Mungu ndani ya huyo mlevi hakiwezi badilishwa. Glory be to the name of the Lord. The enemy cannot destroy that. The enemy may destroy outside vessel, but he cannot destroy the image of God in you. Hallelujah. That is why when we talk about salvation, tunapoongea kuokoka, kuokoka sio mazingaombwe, kuokoka ni kurudishwa to the original position of God's character and image. Am I communicating here? We are taken back to the position. Kwa sababu mwili huu, mahitaji na matakwa ya mwili huu unatuondoa katika mahitaji na kusudi la Mungu katika maisha yetu. You remember what Paul said? I beat up my body. I beat up my body that it may fit in the will of who? The will of God. Meaning ya kwamba there will be relationship between the inner man and the owner of the inner man. Mungu harelate na huu mwili. Mungu anarelate na nafsi na roho. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. Now spirituality ni hiyo roho, hicho kipande cha roho wa Mungu ndani ya kila mwanadamu. Hiyo ndio inatupeanga uhusiano wetu na Mungu. Come on. I say hallelujah. You remember what Jesus said? Jesus said, I do not do what I want or say what I imagine, but I do and I say what I hear the Father say. Am I communicating? So we are also supposed to do the same. Tusiongee kama wa ulimwengu, lakini tuongee na tufanye kama vile Baba yetu wa mbingu anasema na vile anafanya. That is why forgiveness is not a choice. It is a command. That is why love is not a choice. It is a command. And that is why the Bible says, love your neighbor as you love yourself. Because the Bible says God is love. And so we must carry the character of our Father. Let me help someone to understand here. And especially us parents. Huwa unasikia watu wakisema, huyu anafanana na baba yake. Huyu mpaka tabia. Ai? Mutinie mutuo nyone ni munanyita. Niguo tugaga ati uyu ahana mutuo. Kana na mutumia nake muroiga. Uga huyu anafanana na yule ameitwa kama yeye, si ndio? Na unasikia anasema mpaka Ai. Every father who sees himself, look on your neighbor, tell your neighbor himself. I'm addressing the fathers here. Every father who sees himself in his children feels good if you're normal. Fathers, hallelujah. Fathers, hallelujah. If you know you are a father, hata kama ulifather na ukatoroka, you just know you are a father. Fathers, hallelujah. Fathers. I say fathers, hallelujah. Oneni fathers hawataki kujibu. Ni sauti hamuna? Haya, inua hivi fathers. Unajua nyinyi ni wangwana. Sema tio kidogo tunogia goko. Wewe sema kile unasema urudi. Tukupee sadaka. Wacha nisikie base ya fathers. Hello. Fathers, hello. Kwani fathers wa huku wanakuanga na soprano? Fathers, hello. Mimi hata hakuna kitu kibaya nataka kusema, ni kuwasaidia. Wakati baba anaona watoto wake wakifanana na yeye, ana feelingi vipoa, si ndio? Mothers, you know why? Because only mothers who knows the father. The fathers doesn't know. Unaweza kushinda hapa ukiinua ati mom, ati mama, na mama anajua huyo sio mama yako. Lea tu. Kwani mnafikiri nyinyi mnaishi dunia gani? Hiyo ndio maisha. Na kwa hivyo wakati anaona kuna tu jeans twake, anasemaga hata kama nina doubt, at least hapa kunaonekana kuna kitu yangu ilifanyika. And so you feel good, and especially when you see a character, and especially if it is a good character. True or false? When you feel like, and even mothers feel safe. Hallelujah. And even mothers feel safe. Feel safe. Naonanga wakati mwingine nikienda nyumbani, wakati tuko tunaongea hapo mastori, I have a lot of genes from my father. And I see my father coming to me akisema, ni vile tu uliongezea hizi makucha. No ni urona guoko guku gwakwa gukoragwo kuhana gwaku. Ngamenya ni kwiyumiriria muthee. Wakati mwingine kwa sababu my dad is too short, ni mfupi, ananifikanga. Anakujanga ananishika hivi na kusema hata ukirefuka unaona tunafanana. He feels good that out of him can come something tall. It is a character. And he feels comforted. Nilikuwa ninaambia my mom kabla afe, nilikuwa ninamwambia na ũnjokagirie ngatho nĩ kuma at least hana baba. Naondolewa madoubts nyingi nyingi. Hata ukimwambia naona ciana ciaku, anasema sasa hawa siwezi kana. And our father really loves us. Glory be to the name of the Lord. He is not so rich, but he is so rich in love. Amen. So spirituality brings life and deep peace. Because when we talk about spirituality, we say growing in Christ. When Christ sees himself in you. I say when Christ sees himself in you. Kuna watu wengine Yesu anawaangalianga hivi anasema, ah, ni hao. Hawa ni wanani? Kwa sababu ile mdomo uko nayo huko kwa plot haifanani Yesu. Wewe ndio unapiganishaga kwa wenyewe. Ni thaa ici mwitumithĩtio muhana araika. But there are times, because our spirituality is so low, we cannot be able to bear the fruit of Christ in us. Nilijua hii kihubiri si kizuri, but I'll still come here. Because I want us not only live in this world, but even overcome and enter to the kingdom of God. That after this life, we know of a place that we are going. And this place, we have an identity for it. Glory be to the name of the Lord. Mambo ya huu ulimwengu ndio inafanya tusishughulike na kujua kuna mahali tunaenda baada ya hii. Now, let me preach this. I know it will not touch most of you positively, but it's okay. Pope was buried yesterday by so many people, acknowledged by so, so many people. And this got me shocked. And I was like, God help us. Imagine even all that, kama hakuwa na uhusiano wa spirituality na Mungu, the creator, is useless. Usidanganyike na mambo ya ulimwengu. Cha muhimu ni ya rohoni. Na katika kitabu cha Warumi inasema tuamini kwa kusikia. Tunapoamini kwa kusikia, Romans chapter number 10 verse 13. Tunaamini kwa kusikia. This is how salvation comes. Na haina shortcut. I am saying this with all humility because I argued with a certain father wa Catholic. Huyu father wa Catholic, mahali nilikuwa ninafanya kazi, I was doing evangelism. And I was looking for all means to evangelize because it was in a supermarket. And what I was doing, because I was a cashier, nilikuwa cashier, and you know supermarket si yako, you will sell anything. Kwa hivyo nilikuwa ninauza sigara. Uga hey, ndi muhonoku, ndi mwinjilisti. Mbeca no nginya twethe. You know, nilikuwa ninauza sigara kwa sababu ni kwa supermarket, naye shetani ni nani aibu? Hapo kwa cashier ndio kulitengenezwa shelf ya sigara type zote. Kwa hivyo nani anauza sigara direct? The cashier. Kwa hivyo mtu anasema nipe spots 5. Sio za kufungua, hiyo ilikuwa supermarket unachukua the whole packet, lakini ni ya spot. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unasimama kama cashier with all your tongues, unatoa sigara unapea customer. Halafu kulikuwa wanauza pombe. Strong, soft and weak. Unaona customer amebeba nginya kreti cia Tusker. Irendio no. Nĩ mũinjilisti. Tiga kuga we, gweta wega, nĩ mũinjilisti. These are the people who are seeing me preaching in the crusade. Ngacoka ngoka kũmenderia Tusker. Niĩ na bar woman hatirĩ na tofauti. Tofauti no kũhingũra. Na twingine tulikuwa tunaitwa Mikings. Nduga to nĩ njũĩ mũroko honoka mũrahonokia mwoto nywete. Tulikuwa tunaitwa tu Mikings twa Kasache. Na tulikuwa tunawekwa kwa hapa kichwa ya kashia. Tumewekwa hapa. Makanga wote walikuwa wanasema he Mikings ithatu. Heganga ki. Mpaka anakuuliza wewe ndio mwendia ni gani strong? Areciria wendagio kinyuaga tũrĩa twatũrĩka. Na nilikuwa ninachukua na mimi nikajua mumeniweza na hii na mimi mtakuwa mnanunua na nitaweka scripture kwa mahali kunawekwa pombe. Na niĩ no nginya tucindane na ngoma. Kwa hivyo nilikuwa ninachukua scriptures. Ninaweka hapo kwa Mikings. Na unajua ni scripture gani? Inasema, "O ye fools who drinks every." Ninauza alafu naita wajinga. Biblia inasema nyinyi ni wajinga, mnakunywa pombe, mnalewa, mnakaa watu msijielewe. Sema nani aliweka hii? Kamwambia wewe nunua. Carry the message then you buy. Kwa kugura maita maigana. And I was really praying every morning. I will lay the hands on that, on the scripture. Hiyo ndio ni ile niko na power nayo. Mimi sina power ya kuleta hizo pombe. Pombe ni za mwenyewe apate faida. Na mimi faida ni ya Mungu, spirituality. Ninawekelea nasema wakisoma. Capture every attention of everyone. Anaitisha hii. Wakisoma Mungu, wacha hili neno liwadhihaki katika mioyo yao. Ndũngĩhoteka kila mahali. Lazima ujitie. Spirituality will awaken your mind. Glory be to the name of the Lord. Hata kama mzee ni mlevi, hear me and hear me well. Wacha kukaa hapo kama agent ya shaitani unamsaidia hapo ukimtukana. Anahitaji kukombolewa na msaada wako. There was a lady who told me that she was about to divorce the husband and the husband was a banker. Ngamwira ũngĩtiga banker kawe mũgũrũki we. Na hĩndĩ ĩyo nginya niĩ mũthuri ndirĩ. Namwambia unaacha banker, are you normal? Uache banker kwa sababu ya pombe. Ombea hiyo pombe. Ongea na mzee vizuri anyuagĩre mũciĩ. Ũkamũmoyaga ta mũmaraya ũrĩa kaba ũkĩmũmoya. Tiga kwĩhonokithia hau ta mũndũ mũkĩgu. Nikamwambia siongee na yeye akunywange hapa. Akaniambia njohi gwakwa ngama eni ũguo nĩguo kũhota kũmĩhota gũkĩra ĩ kwa mũrevi ũrĩa ũngĩ. Reke agũrage, akĩanjia kũgũraga. Akija hii kitu nitawezana. Nikamwambia lazima uwezane, ũratiga banka ũthiĩ kũ? Aikara na mũndũ wĩna mbia. Because nikamwambia hii yote ni shetani. Si hata shida ni shetani. Si udeal na hii shida hii, it is easier kudeal na hii shida ya mtu wako kuliko kukosa mtu. Kamwambia unajua kukosa mtu ni kugumu sana. So and because I'm in it, ngamwambia kaba ũngĩrĩ nake haha we tondũ wamũgĩire in the times of ignorance, ikara na kĩrimũ kĩu gĩaku haha ũgĩteithie. They really struggled for almost 6 months.
Anakuja ananiambia hasha ni ndaremwo. Mundu aratahika nginya ũrĩ ngama ni atahike. Hũra indo icio nĩ ciaku. Nĩ cia mũndũ waku. Na nikamwambia now because you come to drink. Na unajua naye huyu mzee akajawa na kishaitani. Anamwambia sasa sababu uliniambia nikunyange hapa, ni wale gunuragira no kanjikirira ngari. Nikamwambia sasa hiyo kuna shida gani? Si ndio vizuri unaombea hiyo pombe. As we are talking right now, huyo ni mzee wa kanisa saa hii. Yes. After almost 6-8 months. Nikamwambia wewe vumilia. Hoyagira njohi ukimuraga wa nie nyua ino. No kamikira uguo. Ukiweka unasema this is the blood of Jesus. I turn it to be the blood of Jesus. Utilize your spirituality. Spirituality gutinda ukioya moko na iguru tiri uretha raini cia guthie ku? Tena na kurura raini, unakururirwo raini ukipeleka wapi? Hauhitaji line, you need understanding. Spirituality will grow you with the relationship with your Father. Spirituality will grow your faith in God. Nikamwambia huyu mtu ni wako. Ndũngĩtembia banka. Ndũngĩtembia haha nĩ ũrimũ. Noguo nĩguo ahonoki marakĩga. You are cursing your husband every day. Bless them. Hata akija akiwa na lipstick ya mũhiki ũngĩ. Ndũkĩũhũre lipstick ĩyo ũkĩmĩaragĩria ũkauga nguo cia mũthuri wakwa itikagĩa mĩniũrũ ya mũndũ ũngĩ. Mĩniũrũ no yakwa. Do you know spirituality is taking by faith? Glory be to the name of the Lord. Taking by faith. Wacha kuachilia watoto wako ukisema ati ni generation yeno. Wewe ndo waciarire generation, waciarire ciana cia mũthirimo waku. Na citigũikara ũrĩa thĩ ĩraikara, cigũikara ũrĩa Ngai waku arenda. Pray for them no matter what. I say pray for them no matter what. A month ago, a girl came to me. A university girl came to me. This girl, she wanted to confess something, lakini hange confess kwa wazazi wake. But thank God the parents wamemfundisha njia za Mungu. So when she got into lesbianism, she realized this is not the right way. But she could not confess. So she looked within her mind and she realized, let me go to Apostle Margaret. My goodness, she came to me. Where, when she confessed things, ndaigua ũgaita kakue. So nikaona sasa ndiko katakufa saitani hata kufa. Tondũ tako saitani nĩ aitagwo, ni ngirwo ingĩitĩte akue. No rĩu ngĩona ngũraga mũndũ. She told me nasty things. We, nikasikia joto. But I told her, only that. That is nothing. Gakĩndora gakĩrigwo, oh, tarĩ lesbian mũnene. Oh, tarĩ senior lesbian, you know. Nilimwambia it's okay. That is not a big deal. She was like, oh. Akaniambia, mami, I'm telling you I'm a lesbian. Kamwambia, it's okay. You are not the first one, not the last one. It's normal. Kai, wacha kasikie ni normal. Kakasema, hey, normal from the anointed woman's mouth. Hey, oh, doti moru. Na nikamwambia hiyo isikutishe, wacha kwanza tukule. Wacha tukule lunch kwanza. And we started other stories and stories. She got relaxed. She felt comfortable. Unajua wanasemanga hawa watu tunawajudge too harsh. Mothers and fathers here. Vitu zingine utaswallow for you to become a real father and a real mother. Because killing them, rejecting them is not the solution. Hello? Na hao sio malaika ulizaa. Hao ni watu, na huu ulimwengu umejaa majaribu. Na watajaribiwa kama wengine wote. Nikamwambia relax. Wewe ndio uko stress. Just relax. Na nikakashika. Tukakula hapo. No ndio ndio utahika. Tukakula hapo. But because mimi ni mzazi, si ulivumilia mafi wakati ulikuwa unampanguza? Hizo takataka zote si ulivumilia? Hata hii ni matapiko na mafi ya maisha haya. Mafi ya ile ya kawaida anawezaga kujipanguza, lakini hii anashindwa na anahitaji wewe as a father and as a mother. Na nikamwambia hii ni kitu rahisi sana. Hii ni kitu normal. Usijali. Ati you have ever heard of this? Yes.
Then we came to the business. And I started teaching her biblically. What does the Bible say? Haya ni mambo tunajikuta ndani yake, lakini kuna vile Biblia unasema. And we talked, we talked, we talked, we talked, we talked, and the girl changed positively. Thank you. She was very happy. Akasema, I was feeling bad. Sikujua nitaambia wazazi aje. Nikamwambia, it is not a matter of your parents, it is a matter of you. It is a matter of you. Nikamwambia saa hii siishi na parents wangu. This is my own life. Sasa wacha kujali wazazi, jali maisha yako sasa. Spirituality itafanya usaidie mtu kujielewa na kujijua, but you must also have a ground. When you have spirituality that is helping you to understand the relationship you have between you and your creator, you'll be able to help your children. Usimrushe nje. Mimi sitaki kuhubiri hapa ati mavitu emotional, ati kwa Mungu tutaenda. Kama ile tuthiite kwa Ngai, tugukorwo na ciana ici citũ ciĩ ma lesbian na magay. Mnanielewa? Na ni lazima tuwasaidie kushinda. Spirituality will help you help your children. You will be a real father. You will be a real mother. Glory be to the name of the Lord. Baadaye nikaita mama na baba. Nikawa na mkutano nao kwa ofisi. Nikawaambia, you must mature. I remember the mother was saying, my womb cannot carry a lesbian. Nikamwambia, shut your mouth. It can carry. It can carry because it has already carried. Your child was a lesbian. Tiga kundehera vitisho, sio honokio. Si aliingia lesbian akiwa mtoto wako. Wacha vitisho. Spirituality will help you understand. We are in this life, but we are able to overcome every temptation, every situation in Jesus' name. Hata ukijikuta kwa deni, spirituality will help you understand that silver and gold belongs to Jehovah. And you'll be able to stand and you proclaim the word of God. You remember the book of Ezekiel, sindio? 34, that's 7. When the Bible talks about the dry bones, you remember that story? It is talking about the dry bones. Na inasema, when God appeared, the Spirit of God appeared to Ezekiel. Akauliza Ezekiel, son of man, can this dry bone come back to life? And son of man said what? Only you who knows. Come on, only you who knows. What did God say? Mungu hakuprophesy. Mungu akamwambia, son of man, then prophesy. Because you know me. Spirituality is knowing God. Because you know me, you can command the dry bones to become alive again. Come on. Spirituality is, number one, relating with God. Relationship with God. Spirituality helps you to grow in relationship with your God. And relationship with your God itakusaidia kujua the evil and the holy things. True of us? Unafikiri hata wale watu wanafanyanga vituko hawajui? Even the evil people knows they are doing evil. Haujawahi ingia mahali. Kuna mahali tuliingia mkutano wa marafiki wengine wangu. Tulikuwa tunafanga mkienda safari, kuna mahali mnaweza ingia mkunywa kachai. Mkunywa kachai hivi ndio mpanga pange safari vile mtaenda. Innocently tukaingia. I learned something. Tukasema si tuingie kwa hii restaurant. Kumbe hiyo restaurant ni bar and restaurant. Uga bar and restaurant. Ocio reverend na atumia a Girudi. Ndiĩ na thĩna twarĩ niĩ reverend na atumia a Girudi. Tũkĩingĩra bar and tũtiathiaga kũnyua njohi. Twathiaga kũnyua gacai tũbangabange. Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Tukiingia hapo, mzee mwingine akaona mama rafiki. Akamwambia, he? Akona inyuĩ nĩ mũingĩraga gũkũ. Kumbe hata nyinyi. And that is what the Bible says in the book of Psalm 1. Psalm 1 says, blessed is a man who will not walk in the walk of unrighteous. Sindio? Sindio? No stand in their way. No sit. Hiyo kitu ilinifundisha. Niĩ ndiaingĩrire. Wakati huyo mzee alisema hivyo, nikaambia huyo mama, si mtanikuta hapa nje nichukue simu. Hakuna simu nilikuwa nachukua, nilichukua simu hot air. Ni ile simu inaweza kukuaibisha ukichukua hivi, uigue ngererete ngwi.
Nikasema, because that word hit me so strongly. Because this is a sinner na amedetect you people, you are not supposed to enter here. Am I talking something? Spirituality will help you understand zile vikao utakaa na ule ushirika utakuwa nao, na sio maringo, hapana, ni spirituality. Siku moja tukawa na kikundi cha cousins, na ni kikundi kizuri, na tukaanza kupanga na tukasema kule tutakuwa tunakutana. There is a cousin of ours ambaye ako na baa kubwa sana kule Thika, na ikasemekana hapo ndipo Central tuwe tunaenda. Mimi wakati nilisikia ni wapi, wakati tuliambiwa tukutane Thika, hatukuambiwa specifically ni wapi, so I went. Kufika tukaambiwa twende kwa kazi ni ito. Mimi nilipoenda nikaangalia hivi, nikasema ai, mimi hapana. Okay, nilikuwa nivumilie kwa sababu kuna mahali tunakulanga nyama na kuna hata viti zimewekwa taska mingi. Na nimeshawahi kaa, sina shida, nimeshawahi kaa. Lakini ile kitu ilinisinya sana ni kwa sababu nikiwa kwa hii table tuko sawa, lakini katika hiyo table tuko cousins, huyu anakunywa pombe, huyu anakunywa juice, huyu anakunywa chai. Sasa hiyo ndio nilisikia sasa hii nasikia inanidefile. And I left the meeting. Tondu na mbeca cia kundwara kuu ciuma ciakwa na iria ndĩraruta no cia ndikiruga mũndũ ndĩrarĩa. And I left. Na kwa group matusi ikaanza. Kuna watu wanajionanga they are holier than thou. And in the midst of our cousins tulikuwa wachungaji watatu. So the two other pastors' cousins, they had no problem. They called me wakaniambia, hata kile njohi ũranyua. Nikamwambia, that is none of your business. This is my life anyway. Kuwa you are cousin to me, you cannot dictate my life. If I'm not comfortable, I'm not comfortable. Kundwara borithi ĩrĩkũ? I have no debt for you. Na nikamwambia, that is enough. Wacha nikae cousinless. Okorwo nĩ inyuĩ cousins mũgathika kana mũke ũhiki, ikarai nĩngokĩrwo ũhiki na thikwo nĩ acirika. Ona ndaga acirika othe maga kũingĩha nĩ makonganirio na akimbo. Ithuĩ ona akimbo mũtirokĩte igongona rĩakwa. Niĩ ndirĩ mũthĩni wa acirika. And I feel that I'm not comfortable. This is me. Because the Bible says even sitting in the sitting of scornful, spirituality will tell you this is wrong. This is not kind of a company. Because my Bible tells me a bad company corrupts good morals. So I said, katikati ya hii company ya cousins, na unajua shetani ni mjanja. Anakuja tu na njia ya family ties. And I said, I will not tie with you. I will tie with Jesus. Na nikatoka. Ninatoka kwa group, wananiingiza. Ninatoka, wananiingiza. Mpaka wakachoka. Na wakaongea matope. Hakuna mtu haongeleleagu matope. Kama Yesu aliongelelewa, wewe ni nani? And I said, it's okay. At the end of it, nĩ ndĩ kana ngitagĩra. Getagwo honokio. That is enough. And that is what I was telling them. Nĩ ndĩ kana ngitagĩra. Niĩ ndĩ mũhonoku. And there are places I cannot settle. And that is me. Munipende vile nilivyo. Tukiwa na issues, I will come, not under the group, but as a cousin who is groupless. Wakaongea matope. But later, I thought they will hate me. Now, I realized something. Wakati mtu amepatwa na shida katika familia, hawaiti hawa two cousins ambao walicompromise. Maugaga, we, Reverend Margaret akwe serious na Ngai. Ta mwĩte akũhoere maũndũ maya. So I thought ninatupa boga point. Kumbe hata nikuongezea. I became a priest in our extended family, and to date they honor and respect me because spirituality ilinisaidia kuseparate, saying no and not feeling guilt. Look onto your neighbor, tell your neighbor, spirituality will help you have a close relationship with your Creator. And it will help you overcome so many things. Glory be to the name of the Lord. Even as a young person, saying no to evil, it will be easier for you because you have grown a relationship with your God. Vile hawezi double deal na hawezi cheat your boyfriend, you cannot cheat God. Mtuge, arĩa matarauga ĩ nĩ arĩa machitaga atumia ao na girlfriend. Nasema hivi, if you cannot cheat your wife, we say that is maturity. Sio kwa sababu hawezi cheat your wife or your husband. Come on. Ati wewe ni wa CFF Kimbo. Digithia. Hata ukiwa mama wa guilt unaweza cheat your husband.
Unaweza cheat your wife. Kile ambacho kinafanyanga usicheat. Are you married? It is maturity. Because a mature man cannot cheat. It is because, are you married? You are a wife. You are very beautiful. No, ne musafara wado. Nilisikia kwa Kameme. Si unasikiaga hii kipindi ya Kameme? Wachungaji. Ati ahuja. Kuna mzee alisema hapo ati anasikia amekerwa maana wakienda na mke wake kwa stage athia agithoragio ni ihĩĩ. Imagine vijana hapo kwa stage wanasema mm, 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 mm. Sasa na akaona ati mama ati hakasiriki. Sasa shida ya huyo mzee ni kuona ati mama anachokozwa na hakasiriki. Badala ya furahia ati mama, mke wake ni kasichana tu. Athuri nao ni fani. Sasa ati anakasirika. Kote etiketi. Ati anakasirika. Ati anataka mama akichokozwa ati anasimama anawaita mashaitani. Ah ah. Ati asimame awakemee. That is lack of maturity. Maturity will help you as a man and feel it's okay. Nimetunza mke wangu. Because you trust. A mature person, a mature man, a mature woman trust the spouse. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. Galatians 5:22 to 23 says, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Now, spirituality will help you not only relate with God, but it will also help you in bearing the fruit of the Spirit. Am I talking? Am I talking? Now, what is a spirit? What is a fruit? The Bible does not talk about fruits. It talks about gifts, but fruit is one. One fruit that bears much. Uh-huh. The first fruit is love. Say love. The other one, joy. Say joy. Peace. Forbearance. Kindness. Goodness. Faithfulness. Gentleness. And self-control. Is it found in the church?